Wamlilia wakiomboleza ndugu yao aliyekuwemo mautini mnamo siku 4 sasa. Hofu, huzuni nyusoni mwao, akayeyusha moyo wa mwana wa Mungu, akalia machozi. Laiti ungelikuwa Masihi, tungekuwa fedhehani, ungelikuwa majonzi hayangetupata. Wamlilia wakiomboleza ndugu yao aliyekuwemo mautini mnamo siku 4 sasa. Hofu, huzuni nyusoni mwao, akayeyusha moyo wa mwana wa Mungu, akalia machozi. Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini la sahau. Yerusalemu ya mwili uliovikwa kutokufa, ni furaha milele zote. Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini la sahau. Yerusalemu ya mwili uliovikwa kutokufa, ni furaha milele zote.
Habari njema nawaletea Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeshuka duniani, kafa msalabani, kafufuka akiwa mshindi. Funguo za mauti kabeba mamlaka juu ya vyote, akatupatia sisi tumwaminio kwa jina tukufu la Yesu. Kifo kimeshindwa milele. Habari njema nawaletea Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeshuka duniani, kafa msalabani, kafufuka akiwa mshindi. Funguo za mauti kabeba mamlaka juu ya vyote, akatupatia sisi tumwaminio kwa jina tukufu la Yesu. Kifo kimeshindwa milele.
Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini la sahau. Yerusalemu ya mwili uliovikwa kutokufa, ni furaha milele zote. Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini la sahau. Yerusalemu ya mwili uliovikwa kutokufa, ni furaha milele zote. Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini la sahau. Yerusalemu ya mwili uliovikwa kutokufa, ni furaha milele zote. Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini la sahau. Yerusalemu ya mwili uliovikwa kutokufa, ni furaha milele zote. Hakutakuweko mauti tena, funguo alizibeba, ikimambolezo zitazikwa kaburini